Kongamano la biashara, majadiliano ya fursa zilizopo kati ya India na mkoa wa Mwanza limefungua ukurasa mpya, na hii ni kutokana na wafanyabiashara kutambua na kubaini uwepo wa njia za kuweza kutanua wigo wa biashara baina ya mataifa haya mawili. Kongamano hilo lililoongozwa na chama cha wafanyabiashara na wenye viwanda na kilimo mkoani Mwanza TCCIA lilihudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi, John Mongella. Balozi wa India nchini Bwana Sandeep Arya akaeleza ni nini India inafanya huku, lakini inategemea nini kutoka hapa.
Mazingira ya India yanafanana na Tanzania. Sisi nchini India kama ilivyo Tanzania tunahitaji kuwa na mbinu bora zitazotupatia bidhaa zinazofaa kufanya kazi katika mazingira yote ya hali ya hewa, ikiwemo hali ya joto na unyevunyevu, na zenye kuweza kudumu kwa muda mrefu kwa matengenezo kidogo. India tuna bidhaa imara ambazo zinaweza kuhimili suluba, mazingira ya shida kama vile kukatika kwa umeme au barabara mbaya na matunzo dhaifu ya watumiaji. Soko la India linajali ubora wa bidhaa na bei ambayo mnunuzi anaweza kumudu. Hii ina maana kupata bidhaa bora kwa thamani halisi ya fedha ulizotumia.
Mahusiano baina ya nchi hizi mbili ni makubwa na ni ya muda mrefu. Nukuu ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella inasema, wenzetu hawa sasa wamepiga hatua na wapo katika uchumi wa kati. Hii inatupa nafasi ya kutazama na kutafuta fursa kutoka kwao.
Tanzania na India ni nchi ambazo tuna uhusiano wa miaka mingi, na India ilifungua ubalozi wake mara ya kwanza Tanzania siku chache tu kabla ya uhuru wa Tanganyika. Kwa tunaweza kuona uhusiano wetu ni wa miaka mingi, lakini tunajua jamii ya Wahindi Tanzania ina historia ndefu zaidi, miaka 1800 ndio familia za kwanza za jamii ya Kihindi ziliingia Tanzania na zimefanya kazi na biashara na kuishi hapa kwa muda mrefu sana. Wengine sasa wako kwenye kizazi karibu cha 10, cha 15, na wengine hawajui kabisa India. Kwa hiyo tuna mahusiano ya muda mrefu sana ya kindugu, lakini India ni nchi ya tano kwa kufanya biashara na uwekezaji na Tanzania.
Mjadala huru kama lengo la kongamano ukafanyika.
Majina naitwa Lucas Mchuma, ni mwanafunzi Lake High School. Nilikuwa na maoni nilikuwa nasaidia kwenye opportunities za investment. Tumesema kuna commercial agriculture, lakini kwenye commercial agriculture yetu hapa Mwanza hatuwezi investors kuja Mwanza bila kuwapa favor wakulima kwanza. Kwa hiyo tukawa tunaomba wakulima kwanza wapewe favored, maybe kama kupewa capitals, kupewa equipment za production.
Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita mfululizo, Tata imekuwa ikichukua nafasi ya 12 katika biashara Afrika. Ilipofika mwaka 2012, Tata ilihamia kutoka katika nafasi ya 12 mpaka nafasi ya sita katika uingizaji na uuzaji wa magari mapya yakiwemo ni mabasi pamoja na magari madogo, yani pickups.
Moreover, Indian total pharmaceutical market is 33 billion USD and growing with 10% of growing rate, and expected to reach 55 billion by 2022 with a growth rate of 15%. India is exporting the drugs in 20 countries of the world.
Ningependa kuwapongeza balozi wa India kwa hii hatua ambayo umeichukua ya kuja kufanya hii presentation au maonyesho katika mkoa wetu wa Mwanza. Nadhani nafasi nzuri kwa watu wa Mwanza na kanda zake, kanda ya Ziwa, za kuweza kuona maeneo gani tunaweza tukashirikiana na wenzetu wa India. Kwaona upongeze sana ubalozi wa India kwa kuliona hilo. Sasa nikirudi kwenye kifaa ambacho tulipata kutoka ubalozi wa India, tulipata mashine kubwa inayoitwa Cobalt 60, kwa jina jingine inaitwa Bhabhatron 2. Hii ni mashine kwa ajili ya kutibu wagonjwa wenye kansa au wenye saratani. Unatibu kwa njia ya mionzi. Kwa hii mashine imekuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi wa Mwanza na kanda ya Ziwa na Magharibi kwa ujumla, kwa sababu hatukuwa na kituo cha kutibu kansa kwenye kanda hii isipokuwa Ocean Road peke yake. Lakini kwa sasa hivi kwa kupata huu msaada ambao umetoka kwa wenzetu wa India, rafiki zetu, tuna hiyo facility pale Bugando na tulishaanza kutoa hii huduma kwa muda wa mwaka mmoja sasa umeisha.
Baada ya kongamano, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Mwanza akahitimisha kwa kuzungumza na waandishi wa habari.
Fursa tu ambazo leo tumeamua kukaa kufanya kikao na watu wa India ni kwa ajili ya kuweza kuona ni nini sisi watu wa Mwanza tunaweza kufaidi kutokana na fursa zilizoko za biashara kule India, na ni nini watu wa India wanaweza kuchukua kama fursa zilizoko kwetu sisi hapa Mwanza.
Inamaanisha kwamba utapata nyumba yako ndani ya muda mfupi, lakini pia uta avoid kutumia pesa nyingi. Sawa, basi tuwakaribishe sana wageni ambao mnapita kwenye eneo hili. Kumbuka ni nyumba ni kutoka benki yako, benki ya NMB, lakini kikubwa hapa ni kuzindua siku ya nyumba, kuwezesha mwananchi wa kawaida, mtumishi wa kawaida na mfanyabiashara pia angalau kwenda kumiliki nyumba ya ndoto yake.
Sisi hapa Mwanza tumeweza kuwaonyesha fursa zilizopo katika maeneo mbalimbali.
Kumbuka basi unaweza kopa kwa huduma zinapatikana kwa benki loan ambayo basi kuanzia milioni 10 mpaka milioni 7.
Tumewambia kuna biashara iliyopo katika textile industry, kwani tuna pamba nyingi sana na tuna kiwanda kimoja tu cha kutengeneza nguo.
Nzuri kabisa ambayo wewe mtu wa eneo hili nafasi za kupita pia ukaweza kuangalia material mbalimbali hapa.
Kwa hiyo tungependa kuwa na viwanda vingi vya kutengeneza nguo ili kuongeza thamani mazao yale ya pamba yetu.
Kuna wadau wetu hapa, kuna watu wa NMB wako hapa kwa ajili ya maelezo mbalimbali.
Lakini vile vile fursa nyingine ambayo tumewambia ipo hapa Mwanza ni kwamba sisi tuna mifugo mingi sana iliyoko kanda ya Ziwa, lakini hakuna kiwanda cha kusindika ngozi wala hakuna kiwanda cha kutengeneza bidhaa za ngozi.
Tuna mtu wa Meda pale hapa anatuambia kwamba kumbe nyumba hii inaweza pia ikajengwa na wire mesh, ikiweza kutengenezwa na hii tunaita boya maarufu kama boya, alafu ukapata nyumba yako ya kisasa.
Hivyo tukatoa kwamba kuna fursa ya kuwekeza kwenye kuweka kiwanda cha kusindika ngozi, na vile vile kuna fursa ya kutengeneza viwanda vya kutengeneza bidhaa za ngozi kama viatu kadhalika, ambazo zitatusaidia sana kuongeza ajira.
Lakini pia kuna wazee wa nyumba hapa, wazee wa Brick Think Brick wanasema pia wako hapa kwa ajili ya kukueleza mambo mbalimbali. Tunao watu wa Watumishi Housing Company, Watumishi Housing Company.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na balozi wa India Mheshimiwa Sandeep Arya, anasema asilimia 24 ya mauzo ya bidhaa Tanzania nchi za nje kwa mwaka 2017 ziliuzwa nchini India. Bidhaa hizo zilikuwa zenye mahitaji makubwa ambazo ni dhahabu, korosho na kadhalika. Aidha, ili kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili, serikali ya India ikaondoa tozo za ushuru kwa baadhi ya bidhaa zinazosafirishwa kutoka nchini Tanzania zikiwemo mchele na korosho, lakini pia ikafuta kibali cha kuingia nchini India, yani visa kwa wafanyabiashara kutoka nchini Tanzania na kubakiza kiasi kidogo sana. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.